Ni kwa namna gani vijana tunaweza tukapambana ili tuweze kufika nchi ya ahadi? Maana wote tunapambana ili tufike nchi ya ahadi.
Mm. Kazi ni kazi, afu pia tusichague kazi, ili mradi hiyo ni kazi nzuri ambayo inaweza kukupatia kile kitu.
Basi usichague kazi, ni maokoto tu.
Eh.
Anakwambia maisha magumu, hali ngumu, na yuko nyumbani kwao. Hafanyi chochote.
Hapana, hapana. Atafute fursa, fursa zipo au atafute namna yote ya kufanya kupata hela.
Huwezi kuwa unamuomba Mungu huku umekaa ndani kwako, Mungu mimi njaa inaniuma nisaidie nipate chakula, huku umekaa ndani.
Kupambana, maana kuishi ni kuiona kesho. Wananiombea uhai ila niishi kwa mateso na cha special. Kipaji nilichopewa kama zawadi ni utafutaji. Hatari sana.
Ni kutafuta tafuta.
Unamjua nani wewe?
Huyo Msodoki. Huyo si unajua watu wa Mwanza, ukimtaja tu hivyo watu wa Mwanza tunakumbuka Sato.
Eh, Yankila Mwanza Mwanza.
Ya, si unajua. Ya, anakuambia sinaga swaga.
Mwana anaua sana.
Nasema nasikia kapata dodo.
Ah, uhakika.
Yupo na mzungu.
Ah, uhakika baba sahihi.
Eh? Eh.
Mm.
Kuna watu walisema amepotea ila bado yupo.
Eh, kuna watu walisema amepotea dogo nini.
Wakina nani?
Kuna watu walisema mbona amepotea Msodoki haonekani nini?
Unajua ana mstari wake mmoja anasema yani unapo umempoteza wewe. Yani lazima ulipomtoa yani uweze kumrudisha
Mrudisha kwa sababu hujamtoa wewe.
hapo umenipata. Sasa kama wanasema kapotea, it means wao ndo walimpoteza na wao ndo wana uwezo wa kumrudisha sasa.
Sahihi. Yani unajua kuna yani yeye ametoka mwenyewe, kwa hiyo huwezi kumrudisha wewe.
Kumrudisha.
Sema kuna huyu mmoja wanamuita Konta, huyu anakuambia yeye akiwa na hasira anaweza akachoma nyumba na maji ya moto na ikaungua.
Sahihi.
Unajua kuna vitu
Au anaichoma choma na kisu nyumba mpaka inaungua yani, unaelewa?
nilitaka nizungumzie hicho kwamba nilishasikia mtu mwingine anasema alichoma kisu nyumba ikawaka moto.
Sema
Eh, wapo ambao wanawasha gari na upupu.
Ah, hii ni hatari sana.
Mtu anawasha gari na upupu.
wana wanapambana sana. Unajua kwenye hizi rap nishawahi kusikia mwana mmoja wakati niko sekondari, alikuwa anatafuta sana Yankila.
Yes.
Tafuta namba za Yankila. Kuja kuzipata akaja akampigia. Yankila akamwambia dogo soma game ngumu.
Soma sana.
Asema mimi naamini siku zote waliofanikiwa hawapendi na wengine wafanikiwe, kwa maana hata anayekuombea wewe ufanikiwe hataki umzidi.
Hapana, ila wanasema ukweli bwana.
Sio ukweli. Kwa sababu gani? Yankila anajua labda huyu dogo ana kipaji, na wewe ukitaka kuangalia wengi wanadhulumiwa kwa staili hiyo. Unakuta mtu labda ni msanii anajua kuandika, anaweza akamcheka hata msanii mkubwa, bana, hebu mimi nina ngoma yangu 1 2 3, lazima msanii atamwambia hebu niisikilize, akiipenda anaitoa yeye mwenyewe.
Hapo ndo anatoa feedback.
Asa mwisho ngoja nikwambie kitu.
Eh.
Unajua sisi nani wa sasa hivi, vijana sasa hivi, yani tunatakaga shortcut. Wale mpaka unamuona kafika pale mwanangu akikwambia, japo wengine wanaongezaga na chumvi zao, lakini akikwambia vitu alivyopitia, sehemu alizopita.
Alivyopitia.
Sasa wewe unataka tu shortcut, yani Yankila vipi wewe Yanglunya yani
Nina nini na nini na mimi nipande juu.
Ah, yani ujue nini Mushi?
tonga.
Yani hapo tunarudi kwenye bahati. Ujue kila binadamu ana bahati yake na kila binadamu kaandikiwa njia yake.
Ndio ukubali sasa unachoambiwa.
Kwa maana mimi nakubali. Yani unachosema Mushi, nakubali. Yani mimi siko tofauti na wewe wala siko tofauti na wewe. Ila ninachojaribu kusema kwamba kuna watu wengine yeye hata hajateseka. Kamaliza tu chuo, kamaliza tu shule, kuna kaka yake, kuna mjomba wake, kuna shangazi yake. Sijui unaelewa Mushi. Bana njoo kaa huku.
Hizo zipo.
Ila kuna wale ambao wanajitafuta wenzangu na mimi, ni lazima hapa mimi nani director mzuri, hem ngoja nimcheki Apostle. Bana hii Apostle mimi nina ngoma yangu 1 2 3. Yaani kule ni lazima afanye
Connection.
Okay, sawa.
sijui unaelewa, kwa sababu anaamini Apostle anajuana na madirector wakubwa. Sijui unaelewa.
Wakubwa wakubwa.
Ila akisema yeye kama yeye aanze tu kujitafuta yani atapigwa sana.
Kweli.
Sawa bana. Sisi ndo kama tulivyoanza hivi kipindi chetu cha T-Talk, tupo hapa kwa ajili ya kukupa vitu fulani hivi. Na leo tupo tunazungumzia hustling za vijana huko mtaani wanavyohustle. Ndio maana tukaanza na nyimbo hapa ya Yankila Msodoki.
Msodoki.
Kule kuna maneno fulani anayazungumzia kule yanahusu vijana. Vijana tunataka tupambane, vijana tunataka tukaze, ili tufike malengo yetu ambayo tunahitaji.
Yetu, yeah, of course.
Sahihi, sahihi.
Karibu sana mwanzo wa kipindi hichi mpaka tutakapomaliza pale. Mimi ni Godlisten Michael, lakini niko na
Joakim Mushi.
Agustino Lorest.
pia unaweza kudondosha komenti zako hapo, ni kwa namna gani vijana tunaweza tukapambana ili tuweze kufika nchi ya ahadi. Maana wote tunapambana ili tufike nchi ya ahadi.
Kila mmoja.
Tunakofikika.
Sahihi, sahihi.
Unajua tukiwa katika vijana kuna ile namna ambayo si unajua kila mtu, hakuna ambaye alianza anajua.
Sahihi.
Hata yule ambaye tajiri naye alianza kidogo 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 mpaka akafika sehemu fulani. Kwa hiyo vijana kuna namna fulani tunatakiwa na sisi tuige kwa wenzetu.
Sahihi.
Si kwamba kwa ubaya. Kuiga, unajua unaweza ukaiga lakini ukaboresha.
Iga mazuri, iga mazuri.
Unaiga lakini unaboresha. Kwa hiyo vijana tunatakiwa tupambane katika namna tofauti tofauti ili tuweze kufanikiwa kwenye maisha.
Hakika.
Sahihi.
Sasa ni kitu gani ambacho sisi kama vijana tunaweza tukafanya ili tutoke sehemu moja tuende sehemu nyingine?
Issue zipo nyingi ama vitu vya kufanya kwa vijana sasa hivi vipo vitu vingi sana. Umeona, sema tu ndugu zetu, fursa zipo nyingi kwa sababu ukitaka kuangalia sasa hivi hadi kuna watoto wa kiume ambao wanasuka, wana masaluni yao,
Unasema fursa zipo nyingi.
Kujituma, ni kujituma, yani swala ni kujituma.
ehe, yani kwa hiyo kazi ni kazi, afu pia tusichague kazi, ili mradi hiyo ni kazi nzuri ambayo inaweza kukupatia kipato.
Tuache aibu sasa.
Ehe, tufanye kazi ni kazi. Sasa hivi kuna watoto wa kiume sasa hivi ni wapishi, wanapiga kwenye masherehe makubwa.
Tuache aibu. Unaona aibu, aibu za nini eh?
So unajua kwa hiyo kikubwa kazi ni kazi, pia tusichague kazi na pia tupeane michongo, kwa sababu sometimes tunaweza kulalamika da fulani hapendi kazi nani, ila je, ushai kumpa mchongo?
Kwamba tusichague kazi.
Ngo, eh.
Sijui unaelewa yani wewe, sijui nani nani di umvivu, ushai kumpa mchongo?
Mchongo.
Ndio unasema mimi usichague kazi, ni maokoto tu.
Eh, yaani nikwambie kikubwa, tupeane kazi, tupeane dili, kwa sababu nadhani kuna yaani hapa tumeanza na ngoma nzuri ya Nkila, ila kuna msanii mmoja kwa sasa hivi ni marehemu, walikuwa wanamuita Albert Mangwair.
Ah. Mm. Eh, ah,
Kuna ngoma yake ile ni pen dili.
eh, pendi
Nipendili.
Ni pen dili masela, na dili liwe moja tu.
tukasake mahela.
Tukatafute mahela.
Dili liwe moja tu lile, anakwambia dili liwe moja tu la kulala maskini na kuamka tajiri.
Eh,
Kwa hiyo vijana tupeane michongo.
Hivi unafikiri katika magrupu inaweza nikaa ni sahihi kwa kijana kufanikiwa au yakawa ni changamoto kwake?
oya oya oya, uhakika uhakika eh. Eh.
Nafikiri kuna usahihi wa kijana kujichanganya kwenye magrupu tofauti.
Kupambana, yani kutoka na kupambana na kujichanganya inasaidia sana kuliko kukaa ile unakuwa umekaa tu unasikilizia au unaona vitu vingine sijui hichi siwezi kufanya.
Yes. Mm.
Sometime unaweza ukatoka ukajichanganya pia, lakini kujichanganya kwako sio eti kwa sababu ushajichanganya basi ukarelax.
Mm. Mm.
Utakuwa ujichanganye na ufanye kitu, kwa sababu wale unaojichanganya nao, umeniona mimi nikijichanganya na group moja au hilo group tukawa na Mushi, yani Mushi wanaweza kaona huyu Mushi anaweza akafanya kitu kuliko mimi kwa appearance, kwa mawazo yao, kwa kila kitu.
Mm. Eh.
Anaona hii kazi kwa huyu Mushi hapa anaweza, ila udogo hapana. Sasa ili kuwa prove wrong kwamba unafanya kitu so.
Lakini tumesikia vijana wengi wamepotea kutokana na haya magrupu, magrupu ya kujichanganya changanya.
Sasa kwa group alikupoteza, yani unajipoteza mwenyewe eh.
Sahihi.
Kwa namna gani unajipoteza? Si ndio ile kwenda?
Ila pia hapo hapo wanasema ndege wanaofanana ndio huwa wanaruka pamoja.
Moja eh.
Kwa sababu wewe haiwezekani mishe zako labda sio kama naongea kwa vibaya, anaongea tu kwa maana, yani haiwezekani kwamba wewe ndoto zako labda ni kuja kuwa fundi mzuri wa kujenga,
Mm.
Yes.
Mm.
alafu ukakaa na labda na fundi kinyozi. Sijui unanielewa, wote ni mafundi, lakini umeona kila mtu ana njia yake. Hapo lazima utafeli.
Yake.
Lakini si mna share experience ile.
Ila tuna sasa wewe fundi kunyoa unadhani atakwambia nini? Atakwambia tu bei za mashine, atakwambia nini? Ila sasa wewe unabidi, kwa sababu ni fundi kujenga, unabidi ukae na mafundi kujenga, yani uruke na ndege wale ambao wana wao wanaruka kama wewe, kwamba utajua sasa mfuko wa simenti sasa hivi bei gani, sijui mchanga sasa hivi bei gani, kokoto bei gani. Kwa hiyo huwezi hivyo vitu huwezi kupiga story na fundi kunyoa.
Alafu unachokifanya hicho kitu, yani unajitahidi unakiweka kitu, yani unakipenda wewe mwenyewe binafsi.
Sahihi, sahihi.
Yani pambana huku unahakikisha kabisa hichi kitu kiko moyoni hapa, napambana natafuta kitu.
Na hapo hapo alichoongea ndugu yangu, yani kwamba ni kweli, yani kitu ukikifanya huku, yani ukikipenda kwanza afu ukakifanya unafanikiwa.
Salali. Fanya chapu.
Unakifanya kwa ubora.
Ila ukiwa unafanya kitu unaona kama umeonewa, kama adhabu, yani unanungunika, hata Mungu mwenyewe anaona huyu sasa huyu nimpe kipi?
Boy. Hata masuala ya video na nini sijui nini,
Yeah.
Eh.
haya nilikuwaga sina mimi kichwani. Mimi nilikuwaga na wish nije kuwa soja.
Mm. Soja.
Soja, yani soja, niwe soja na mshua akawa anakubali kweli hilo swala.
Mm. Mm. Usoja ukakimbilia wapi?
Lakini mwisho wa siku ngaona usoja tena wa nini? Bora niwe zangu tu na nili, nashika kamera na nini, naongea kama hivi basi inatosha. Na nikaja nikavutiwa na nikapenda tu kulingana na japo nilikuwa mara ya kwanza sifanyi kwa ule
Mm.
Moyo.
moyo ule wa kusema kwamba hichi kitu, na ilikuwa nafanya tu ili mradi na mimi nipate sehemu ya kuwa bize bize na mimi kwa kujipatia kipato ni vitu kama hivyo.
Sahihi, sahihi. Yaani anachosema ndugu yangu hapa Posto ni kweli. Ujue kitu ukifanya afu ukiwa una mapenzi nacho ni kama adhabu.
Mm.
Kwa sababu mimi nishasaidia sana wale mafundi ujenzi. Yaani sometime fundi yupo floor hata ya juu, anakuambia lete tofali huku, sasa unalibeba ile tofali inchi 6. Yaani Yaani moyo unakwambia tu kabisa da, yani da, mbona hivi, ila utafanyaje? Huna kitu.
Huna cha kufanya.
Eh, eh,
Ila yani unafanya kitu sio kwa mapenzi, unafanya kitu kwa sababu tu nisipofanya hichi kitu mimi sitapata hela.
eh,
Lakini ndoto moja inazaa ndoto nyingine. Unaweza ukawa upendi, lakini ile ilikuwa ni njia ya wewe kufika sehemu fulani.
eh.
Ni sahihi, ni sahihi. Ila kwa hiyo
Kweli kweli.
Kwa hiyo tupo kwenye upande wa kufanya kitu ambacho nakipenda au tufanye kitu kutokana na fursa.
we fanya, mimi na washauri wafanye kwa sababu kwa maisha sasa hivi fanya kitu ambacho una fursa.
Una fursa.
Yeah.
Yaani wewe jitume, wewe jitume.
We jitume yani jitume
Yaani kikubwa wewe jitume.
Ile
Yaani wewe
tu.
ikitokea kuna dili ya kuchimba mchanga,
jitume umependa,
Fanya, fanya, fanya.
kafanye.
Sijui kusaidia fundi, we fanya. Sijui kumsaidia mtu kushika kamera, we fanya.
we tafuta hela zilipo.
Yaani ili mradi upate hela kihalali.
Tafuta hela zilipo.
Tuliongelea mwanzoni pale masuala ya magrupu.
Mm.
Kwenye magrupu tunaweza tukapata connection nzuri ya kupata mwendelezo wa sisi kujisapoti ama kupata mtu ambaye anaweza akatusapoti katika maisha yetu. Tunajua kwenye magrupu kuna makundi mazuri lakini kuna makundi mabaya. Je, kijana anawezaje sasa kusurvive kwenye hayo makundi? Maana vijana wengi tumesikia wanapotea sehemu tofauti tofauti. Unasikia alikuwa kundi fulani, sasa hivi amekamatwa, sasa hivi amepotea, amejiunga kwenye madawa ya kulevya, sasa hivi nini? Hivi yani vinatokana kwa sababu ya makundi na magrupu.
Usiishi kulingana na mazingira yanavyotaka. Yapeleke mazingira wewe unavyotaka.
Unavyotaka. Sasa kijana yule ambaye anakutazama kwa sasa hivi afanye kitu gani ili aweze kuweza kwenda sambamba na haya magrupu
Na we
Yaani namaanisha anapokuwa ndani ya group, ascope kila kitu cha group.
au mazingira yalivyo? Yeah.
Yaani kuna vingine jaribu kutoa na wewe ushawishi wako ile group livifuate.
sahihi, sahihi.
Kwa sababu inawezekana kama kuna watu, sidhani kama group zima mnashirikiana tufanye hivi.
Yaani
It means ukiona kuna kitu kinafanyika kwenye group mmoja lazima ndo kakianzisha hicho kitu au ana hiyo tabia na wengine wakakopa.
Wakaige.
Ehe, sasa na wewe fanya waige.
kwa mimi hapa sidhani kama magrupu yanachangia mtu kuharibika au magrupu yanamharibu mtu. Kwa sababu ukitaka kuangalia kwenye hayo magrupu wanayeharibika ni wengi, wanayepona ni wachache. Kwa nini wale wapone?
Wengi wanaharibika, wanapona wachache.
Wanaharibika, wanayepona ni wachache. Kwa nini wale wachache wapone? Ina maana wale wana akili kushinda wale wengi.
Wanaharibikaje yani?
Wanaharibikaje? Kwa mfano unaweza kuingia grupu la watu ambao labda ni walevi.
Mm.
Sijui unanielewa?
Mm.
Unakuta mtu analewa mpaka ajielewi, ila kuna mwingine analewa na ana familia anaenda kwake. Sijui unanielewa?
Sasa
Lakini mwanzoni alituambia kwamba ndege wanaofanana huwa wanaruka pamoja.
Wanaruka pamoja. Sasa hii
moja hilo
Sasa wewe ukajikuta umeingia kwenye grupu la walevi, kwani wewe utakuwa mlevi?
sasa utakuwa mlevi. Kwani ni watu wote wanaelewa mpaka wanazima?
eh? Sasa kuzima ni kingine.
Kuna watu wote wanaelewa mpaka wanazima?
Yaani unapozungumzia kunywa ni kunywa, na kulewa ni kulewa eh.
Sasa hii sikiliza nimalizie. Kuna watu wanakunywa ila hawanywi ile kupitiliza. Sijui unanielewa ndugu yangu.
Wanakunywa kiasi.
Mtu anakunywa kiasi anajua kabisa kesho naamka kuna majukumu 1 2 3. Ndio hao watu ambao wanasemea ni walevi ila wanajielewa. Ila kuna yule mtu anaingia moja kwa moja yani hatoki, yani kwamba hiyo asubuhi kalewa, mchana kalewa. Sijui unanielewa, ndo maana yangu hiyo.
Okay.
Unajua ndo starehe yake.
Ndio starehe yake sasa atafanyaje kazi mtu asubuhi kaamka kalewa?
Sawa, sawa. Sawa, ni starehe yake, ni burudani. Wengine wanakuambia kunywa kidogo, kunywa kiasi. Tuna kisungula.
Kisungula.
Nasikia kisungula ni hatari.
Hicho kisungula hicho uchukue raundi. Nadhani tulikutana mimi na wewe ndugu yangu.
Bwana, tulikuwa tunapita katika 1 2 3 tukakutana na pombe inaitwa kisungula.
Yeah.
Sasa kwa kumalizia malizia haraka haraka, maana muda wetu umetupa mkono.
Sahihi.
Pombe kisungula inatufurahisha.
Hicho kisungula.
Tunamshauri nini kijana ambaye hali ni ngumu alafu yeye atoke kupambana kwa haraka haraka?
Mm. Ah, ajitume hata hali ni ngumu.
Anakwambia maisha magumu, hali ngumu, na yuko nyumbani kwao. Hafanyi chochote.
Hapana, hapana. Atafute fursa, fursa zipo au atafute namna yote ya kufanya kupata hela. Yaani huwezi ukawa tu umekaa from nowhere.
Sahihi. Huwezi kuwa unamuomba Mungu huku umekaa ndani kwako, Mungu mimi njaa inaniuma nisaidie nipate chakula, huku umekaa ndani. Sio kweli, toka afu muombe Mungu uone kama utakosa.
Mm. Yaani mtembea bure sio sawa na mkaa bure.
Sio na sana mkaa bure. Sahihi.
Kweli,
Na mguu kutoka mtume kauombea.
Mguu wa kutoka mtume kauombea.
Kauombea.
Anakwambia Mr. Apostle pale anakwambia mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia kipindi cha T-Talk. Tulikuwa hapa mwanzo mpaka mwisho, tunahitimisha hivi. Mimi ni Godlisten Michael, lakini nilikuwa na
Joakim Mushi.
Agustino Ernest. Sikia, nakwambiaje? Aliyegundua pesa pia alikufa na madeni.
Alafu nini? Uongo wa mganga ndo nafuu ya mgonjwa.
usiache kutafuta hela. Tafuta hela. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.